Naitwa JACKALINA MGENI, ni muuguzi mbobezi wa masuala ya figo kutoka Hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya. Mpenzi mtazamaji, napenda leo tujifunze aina magonjwa ya figo na pia tuelewe namna ya maandalizi mgonjwa inabidi ajiandae anavyokuja kusafishwa damu kwa njia ya mashine, kitaalamu tunaita hemodialysis. Pia akiwa kwenye usafishaji nini natakiwa afanye, na akimaliza matibabu nini natakiwa afanye. Karibuni. Kuna aina ya magonjwa mawili ya figo ambayo ni kitaalamu tunasema acute kidney injury na chronic kidney injury. Kwa Kiswahili ni magonjwa ya muda mfupi ya figo au tunaita figo zimezimia. Hii inakuwaje? Ni vile ambavyo inachukua masaa, siku hadi wiki kwa figo kuweza kuharibika na kusababisha changamoto hizo za figo. Kwa mfano tu mdogo, tunategemea kwamba mtu akizimia atafanya nini? Ataamka baadaye. Lakini mtu akifa tutegemei kana kwamba atafanya nini, ataamka tena. Hivyo ndivyo ilivyo tofauti ya shida ya sugu ya figo na shida ya muda mfupi ya figo. Ni kwamba shida ya muda mfupi ya figo, mfano mzuri ni kwamba mtu amezimia, tunategemea kwamba baadaye ataamka. Hivyo basi, na hii shida fupi ya muda mfupi ya figo tunategemea kwamba figo ikiharibika itafanya nini? Baadaye itakuja kufanya kazi. Lakini si wote ambao wenye shida ya muda mfupi wa figo wanakuja figo zao zitakuja kuamka na kufanya kazi. Hapana, 10% ya hawa wanaopata shida ya muda mfupi wa figo ambao tunaita acute kidney injury, baadaye wanapata magonjwa sugu ya figo ambapo kitaalamu tunaita chronic kidney disease. Hivyo basi ni vyema mtu ukachukua tahadhari ukipata changamoto ya muda mfupi ili usipate shida ya muda mrefu. Sasa haya magonjwa yanasababishwa na nini? Hii shida ya muda mfupi ya shida ya figo, kuna kitu tunaita sababu ambazo zinasababisha nje ya figo, kabla ya figo. Nini kinasababisha kabla ya figo? Kana kwamba chochote ambacho kitasababisha damu isiende ya kutosha kwenye figo inaweza pia ikaleta shida ya muda mfupi wa changamoto ya figo. Kwa mfano, mtu anapata changamoto ya malaria, ametapika sana ama ameharisha. Hiyo hapo kitendo cha kutapika anapoteza maji, kitendo cha kuharisha pia anapoteza maji, basi damu haitafika ya kutosha kwenye figo na hatimaye atapata shida ya muda mfupi wa figo. Na zaidi ya hapo, wale wenye magonjwa ya kuharisha, au ni watoto, mtu mzima, au mtu anakaa sehemu hanywi maji, sehemu yenye ukame hanywi maji, hata watu wa kawaida ambao hawana desturi ya kupenda kunywa maji, hawa wote wapo hatarini kupata shida hii ya muda mfupi wa figo. Pia wamama wajawazito wakijifungua, mwingine atoka damu kwa wingi, wakati mwingine ajali, mtu apata ajali, ametoka damu kwa wingi, hawa wote wapo hatarini kupata magonjwa ya muda mfupi. Pia kuna tatizo ambalo linatokea ndani ya figo, linakuwaje? Matumizi ya madawa, kwa mfano madawa ya kutuliza maumivu aina ya diclofenac, brufen. Pia hata madawa ya viua vijisumu, vijidudu kama vile gentamicin. Zote hizi zinasababisha shida ya figo. Na pia wale wanaopenda kutumia madawa ya kulevya, hawa pia wanasababisha shida sugu ya shida ya muda mfupi wa figo, ambapo figo inakuwa inaharibika. Kuna changamoto pia baada ya figo, nini kinaweza pia kikasababisha shida ya figo? Kwa mfano, wanaume zaidi ya miaka 40 na kuendelea wanapata changamoto ya tezi dume. Hao pia kitendo cha kupata tezi dume, mkojo unashindwa kushuka vizuri kwenda kwenye kibofu, hivyo basi ule mkojo unarudi tena kwenye figo. Ukirudi kwenye figo, figo inaanza kutanuka, inajaa maji, baadaye figo inaharibika. Si hivyo tu, saratani pia za shingo ya kizazi nayo ni changamoto. Kuwepo kwa UTI, magonjwa ya uambukizi wa vijidudu kwa njia ya mkojo, hii pia inasababisha shida ya muda mfupi wa figo. Hivyo basi tufanye nini tuepukane na shida ya muda mfupi wa figo? Mama mjamzito aende kliniki inavyotakiwa, apime presha yake ili kusudi siku ya siku asije akapata kifafa cha mimba. Mama mjamzito pia angalie vipimo vya maabara kipindi cha ujauzito, kuangalia damu yake iko vipi, ili kusudi kuweka maandalizi mazuri kabla ya kujifungua. Mtu ajifungulie hospitalini. Hospitalini kuna Sehemu salama. Kwa nini? Kwa sababu hata ukipungukiwa damu kuna uwezekano wa kupata damu kwa haraka na kuongezewa kuliko ukijifungulia nyumbani. Unaweza ukatoka damu nyingi na usijue kama umepoteza damu nyingi na kusababisha changamoto hii ya figo. Tuna mama ambao wanapata changamoto hizi baada ya kujifungua. Mtu akipata ajali aje hospitalini, msikae nao nyumbani. Lengo ni nini? Kama amepoteza maji, kapoteza damu, basi aweze kuongezewa damu kwa uharaka. Watu waache kutumia madawa ya kununua. Mtu unaumwa kichwa, hujui kama ni malaria, hatimaye malaria kali baadaye inaweza kukupata dalili ndogo ndogo hizi, baadaye itasababisha tatizo kubwa, ukapata shida tena ya figo. Kwa hiyo watu wenye changamoto za malaria watibiwe inavyotakiwa, na baada ya hapo wapime tena malaria kama imeisha. Wanaotumia madawa ya kulevya pia hii changamoto ni kubwa, waache, waende wakapate msaada. Najua kuacha ni changamoto, waende wakapate msaada sehemu za ambazo ndo wanatoa nini matibabu ya waathirika wa madawa ya kulevya. Wanaopenda kutumia madawa ya viua vijidudu kama antibiotic kwa jina la kitaalamu, wasitumie bila ushauri wa wataalamu. Na wale wenye changamoto ya tezi dume basi watibiwe kwa muda mwafaka kuepusha tatizo hili. Watu wajenge mazoea ya kunywa maji ili kusudi kuepusha tatizo la UTI, uambukizo wa vijidudu kwa njia ya kibofu cha mkojo, mkojo unapanda kama nilivyosema. Pia kuna hili tatizo sugu la figo ambalo tunajua wengi na limewaathiri watu wengi, kwani ni zaidi ya watu milioni 2 wanafanya matibabu ya dialysis. Pia zaidi ya watu milioni 800 duniani wanapata changamoto ya ugonjwa sugu wa figo. Hivyo basi, nini inatakiwa kufanya? Mtu mwenye changamoto ya presha, mwenye changamoto ya sukari, wanywe dawa inavyotakiwa, wahudhurie kliniki, wapime sukari zao, wapime presha muda wote iwe katika renji nzuri. Na wale wenye changamoto ya kifamilia ya magonjwa haya ya sugu ya figo, basi wafanye check up walau mara moja kwa mwaka, kwa sababu pia katika familia, katika ukoo, kama mtu ana shida hii, ina tabia pia ya kusababisha na wengine katika familia pia kuna hili tatizo la ugonjwa sugu, basi inabidi uje. Na zaidi hapo tujenge mazoea ya kunywa maji, tuache matumizi ya pombe kupitiliza. Na pia tujenge tu mazoea ya kucheki afya zetu. Tuangalie mkojo wetu wakati wa kukojoa. Kila mtu anapokojoa angalie mkojo ukitoka una damu, mkojo ukiwa una povu, hiyo pia ni dalili kana kwamba shida figo imeshaharibika, chujio la figo limeshatoboka. Kwa hiyo ukiona umekojoa lina povu, kuna damu, njoo haraka upate matibabu, hilo tatizo lisiweze kuendelea na kusababisha shida kubwa tena ya figo.